Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mimi nimetendewa mengi sana kwenye madhabahu ya.
Kwa kweli.
Nilikuwa nishakufa bado wiki moja niondoke kaburini.
Ehe.
Lakini namshukuru Yesu amenisaidia. Natoa lingine vile vile, bwana hangu alitaka kuninyang'anya watoto, lakini nilimuomba Yesu, watoto wangu nao mwenyewe. Nazidi kumuomba Yesu nipambane, nazidi kukanyaga hapa na madhabahuni anisaidie, na baba anisaidie pia. Naomba msaada wenu mnisaidie.
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ana Catherine ameokolewa na mauti, usiondoke. Ameokolewa na mauti, sasa hivi ni mzima.
Amen. Amina.
Catherine, hujatuambia mauti ilitaka kukutokea namna gani?
Basi mimi nilikuja hapa, alinileta Fatuma Mua. Nilikuja nilikuwa maututi kabisa.
Fatuma?
Fatuma Mua yupo Manzese. Amenileta mimi nishakufa, nilikuwa bado kama wiki moja tu.
Ehe.
Bahati nzuri nashukuru Mungu hapa ndio ameniambia afadhali hapo kanyaga hapa. Basi ameshapona, na kweli nimepona ndugu zangu. Sijakuwa hivi mimi. Nilikuwa mwembamba kama chelewa. Lakini namshukuru Yesu amenipambania na watoto wangu. Nazidi kumuomba Yesu, tupambane na Yesu, tusiende kwenye mitishamba. Mitishamba inatudanganya. Muzidi kunipa moyo. Nitapambana, nitawaleta na wenzangu wafanikiwe kama mimi. Mmoja hapo yupo, nimemleta amefanikiwa.
Ni wewe Catherine, wewe ndio umemleta yule?
Nimemleta mimi kwa mikono yangu, nitawaleta wengine watafanikiwa tu.
Na kweli namkumbuka huyu mama alikuwa kama amezeeka, lakini sasa amekuwa binti. Kumbe wewe ndio ulimleta yule.
Nimemleta kwa mikono miwili na kushauri twende ukafanikiwe kama mimi.
Ah! I say. Yesu akubariki, nitakuombea sana.
Mzidi kuniombea na mimi nipate nguvu, lakini mimi simjui.
Sauti yako ina upako.